Niliwaachia watu dini yao na nikawaachia watu dunia yao. Kumbe kuna dini ya watu na dini ya Mungu. Mimi niliwaachia watu dini yao. Wengi wako msikitini humo, lakini dini wanaoiabudu ni yao wao, mifumo ya dini yao wenyewe, kanuni zao wenyewe, sio ile mipango aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi natoa mfano mmoja mimi. Nimewaachia watu dini yao. Ni dini gani? Ni dini ambayo umekuja kuswali alasiri na unasikiliza darasa, lakini mfukoni katika wallet yako una mkeka wa tatumzuka. Unaona watu wamecheka. Umeona? Nimepiga ndipo eh? Taraktu linnasi dinahum. Dini hii ya kwamba unaswali huku una beti. Sawa sawa. Unaswali huku unakwanga. Unaswali huku unayemtegemea sangoma. Unaswali huku muongo. Unaswali una kipandikizi cha hirizi. Unaswali tapeli mkubwa. Unaswali huna uaminifu. Unaswali si mwadilifu. Ndio taraktu linnasi dinahum. Niliwaachia watu hiyo dini ya hivyo, wa duniahum, na dunia yao. Kitu gani nilichofanya niwaachie? Shughlan bizikirika, ndio hii hapa. Qalilan ma tatadhakkaruna. Umeona Mungu anavyojua kuteremka. Shughlan bizikirika, kwa ajili ya kushughulikia kukukumbuka wewe tu Mungu, ya dini wa dunia. Nafurahia dini yangu ya sasa na dunia yangu ya sasa. Make kumbe dunia ziko mbili na dini ziko mbili. Kuna hiyo dini alikuwa nayo mwanzo, tupa kule, na dunia alikuwa akiishi nayo mwanzo, tupa kule, akaishi katika dini nyingine na dunia nyingine ambazo ndizo anazoziridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tumswalie Mtume Muhammad. Ndio Mungu anasema la yastawi al-a'ma wal basir walladhina amanu wa amilu salihati walal musii. Sawa eh? Lakini qalilan ma tatadhakkaruna. Qurani tamu sio tamu? Nzuri kabisa. Kumbe Mwenyezi Mungu anachotaka tuyatumie macho vizuri zaidi, tuyatumie macho kimaana kuliko kuyatumia macho kihasi. Kuna hisia, jambo linaitwa hisia na jambo maanawia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachozingatia, anataka tuyatizame mambo kimaana zaidi kuliko kuyatizama kihisia. Ngoja niweke wazi kidogo. Hawasi wanaita wenyewe alhawasu alkhamsa, alhawasu, hawasi ziko tano. Wazungu wanaziita five organs, Waarabu wanasema alhawas khamsa. Ile milango mikuu mitano ya fahamu ya kumpelekea mtu kufahamu. Ili upate kufahamu, Mungu amekupa milango mitano ili ufikie kukifahamu kitu, kakusaidia kakutengenezea milango mitano ndio utafahamu kitu. Mlango wa kwanza kuona. Ukiona kitu ndio unajua huu msikiti, hii mikrofoni, yule pale Walidi, huyu hapa mke wangu, yule mwanangu. Lakini msaada ni kuona. Cha pili kusikia. Unaweza kuwa usione lakini uka hivi. Kuna watu mafundi hapa wako hapa hizo gari huko wanajua hiyo Benzi, hiyo Volkswagen, hiyo Land Rover tena latest ya mwaka huu, hiyo honi ya pikipiki, hiyo kengele ya baskeli. Uongo uongo. Lakini kuona haoni, lakini kusikia anajua kwa kusikia. Mlango wa tatu kunusa. Una? Leo huko kumepikwa biriani. Kunusa. Unaelewa kama ndani kuna biriani kwa sababu ya ishmam, asham, kunusa. Mlango wa nne kuonja, adhauq. Sawa, huoni, husikii, hupati harufu, lakini ukitia mdomo sasa ili chungwa. Basi wengine wameenda mbali zaidi kwamba ili chungwa la Kilwa hili. Mwingine anajua chungwa la Kilwa na la Mweza kwa kule wapi?
Mdomoni tu. Mlango wangapi huo? Wanne. Mlango wa tano, kugusa, alams. Unaweza kuwa uoni usikii, lakini shika hivi, unajua kama jamaa tuliokuwa nao hawa, sawa sawa, eh? Msikitini ukimpa ile hela anajua kabisa hiyo buku hii 500 hii, haioni, lakini ule hawasi ya kugusa tu, sawa sawa. Na siku hizi hiyo watu wengi tumequalified katika hilo. We muombe mtu hela afa umuone anavyotulia namna hii, akitoka ile ile. Ushaelewa vizuri eh? Kimya. Bwana nataka 500, huko ana milioni, lakini akitia mkono ikitoka ile ile 500. Hawasi yaku. Sasa hizi ndo zinaitwa alhawasu alkhamsa mahsus. Vitu vinavyotambulika kufika kupitia njia hizi tano ndo zinaitwa mahsusat. Sawa eh? Mwenye akili, mwenye huyo ulul albab, wale mandhawi lub, ni yule mtu ambaye kwamba hatosheki na hakinai kwa kupitia hawasi hizi tano. Haridhiki kwa kuona tu, haridhiki kwa kusikia tu, hajikinaishi kwa kunusa wala kuonja wala kugusa. Lazima kila kilichopitia katika wowote miongoni mwa hii milango mitano, ima kuona au kusikia au kunusa au kuonja au kugusa, lazima akifikishe katika lub, katika kokwa ya ubongo wake. Anaweza kuwa anasikia sauti kabisa, lakini hajiridhishi mpaka ubongo wake ukubali kwamba huyo ni Walidi. Yani anatafakar, umeelewa eh? Anafananiza mpaka huyo Walidi aliyemuona kweli, na afikii kwenye maamuzi kwa sababu ya kuona tu au kusikia tu au kunusa au kuonja au kugusa. Anafikia kwenye maamuzi baada ya kujipa muda, kujiongeza mpaka akili yake ikang'amua, ndio anaamua kusema au kufanya. Mungu atujalie katika hao. Huyo ndo mwenye akili. Lakini sasa watu wengi hatufikii hivyo. Sasa hivi unaona, sasa hivi unasema, sasa hivi umesikia, sasa hivi unajibu, hujipi muda. Ngoja hapa niseme kidogo kidogo, niseme kidogo kidogo, lakini bahati mbaya spika zinatoa nje, mtanisamee. Wenyewe wanakuambia hii ni tabia ya kike. Mwanamke siku zote anaamua kwa sababu ya hawasi. Anaamua kwa sababu ya nini? Hawasi. Ndo asili, ndo umbile la mwanamke kufanya kwa sababu ya nini? Hawasi. Hiyo ndo tofauti kubwa baina ya mwanamke na mwanamme. Mwanamme ni yule ambaye haamui kupitia hawasi zake tano, anaamua kupitia maana na ubongo wake. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa minal mu'minina rijalu, minal mu'minina. Huo ndio ujana dume, sio ujana dume wako wengi. Mimi nishaoa sana. Unaamuaje? Mambo yako unayafanyaje? Kupitia katika hawasi au sawa? Lazima utumie maana katika mambo yako. Huoni wewe, ndoa nyingi zimetetereka na kuharibika kwa sababu ya kuona au kusikia. Ndoa nyingi sana. Na wenyewe wana desturi hasa, anamfuata mwenyewe, anamuita shoga. Shoga, una kifua? Anataka kuharibu huyo. Una kifua? Na yule anajibu, navyo vyote, cha mbele na cha nyuma, huku anajitingisha tingisha. Alafu anaambiwa Sheikh Rashid bwana jana kwenda darasani. Alivyotoka pale, kumbe alipitia Mburahati, kisha alivyokuja huku kakudanganya anatoka darasani, alikuwa Mburahati. Kaambiwa tu, kafaje? Hachekechi, hajipi muda, halipeleki lile katika akili yake na kufananisha na kujiuliza uliza. Yani likimwagwa tu basi ana kama kupika alikuwa anapika, apiki tena, anamsubiri Bwana Rashid arudi. Njiani Jamani, salamu aleikum, kawaulize watu wa Mburahati. Naeleweka hapo? Haujai kuona? Unamkuta mtu mwenzio kanuna wiki nzima, kanuna tu. Wewe umenunia nini mama Mariamu? Kisa kaambiwa. Mwanamume hivyo hivyo, mwanamume mpaka anaona hivi, lakini anajipa muda, anafuatilia taratibu mpaka siku akija na maamuzi, ni maamuzi ambayo hayana makosa.
Maamuzi magumu.
Sawa sawa. Anaweza kuwaita watu, yeye mwenyewe akasiriki. Ndio maana Mtume aliwahi, mtu mmoja alimfuata akamwambia, ya Rasulullah, ausini, niusie. Akamwambiaje? La taghlab, yani usipaniki. Ndio la taghlab, usipaniki kwa chochote kinachokuja. Tumia akili yako sana, hata kama umesikia, hata kama umeona. La taghlab. Umeuona Uislamu jamani? Uislamu hakuna kushout, hakuna kupiga kelele, hakuna kulia. Muislamu alii, Muislamu hatukani. Mwenyewe anasema asibabu silahul maghlubi, kutukana ndo silaha ya mwenye kushindwa. Wewe ukija unakuja na maamuzi sahihi tu. Mungu atujalie katika hao. Sasa Allahu subhanahu wa ta'ala katika aya hii, la yastawi al-a'ma wal basir, maana yake anataka tutumie zaidi nini? Maana, tusitumie sana hawasi.
Khas.
Inawezekana ukakosa vyote mwanadamu, ndio maana Mungu amewaumba. Kuna watu tangu siku waliozaliwa hawaoni, hawapo hao.
Wapo.
Kuna watu tangu siku waliozaliwa hawasikii, hawapo hao. Kuna watu tangu wamezaliwa hawajawahi kutamka hata neno mama, mabubu, hawapo hao. Lakini hesabu ya Mungu ipo kwa hawa, kwa sababu amewapa lubu, amewapa lubu. Ndio akasema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'ma alqulubu allati, inasemaje aya? Ndio hivyo. Anasema upofu sio ule upofu wa macho haya, upofu ni ule wa moyo. Kuna elimu moja ya saikolojia ukisoma, kuna topic ya larger eye na little eye. Tumesoma soma kidogo larger eye na little eye, yani topic maalum unafundishwa namna ya matumizi ya jicho. Kuna kuangalia kwa jicho kubwa na kuna kuangalia kwa jicho dogo. Kuangalia kwa jicho kubwa na kuangalia kwa jicho dogo. Sikilizeni vizuri. Tunatakiwa sana tuangalie kwa jicho dogo, tusiangalie kwa jicho kubwa. Lile jicho kubwa mara nyingi halioni. Haya ni maana tusio jicho kubwa kama langu, maana mimi nina macho makubwa, sio hivyo. Jicho kubwa wanasema ni lile jicho la mwanzo. Sawa? Hapa naweza nikakwambia hivi, mbele yako unaona nini? Hawa ni nani? Utasema naona nini? Mimi nakwambia huwaoni. Huwaoni hawa watu hawa, huwaoni. Na ukibisha nitakuuliza swali moja tu utajua kama huoni. Nalo nini? Nitakuuliza wako wangapi? Hebu nijibu haraka haraka, hapa tuko wangapi? Yuko nani na nani na nani? Wamevaa nguo gani? Hawa ni makabila gani? Umeona? Kumbe ile mwanzo hatukuona, tulitumia jicho kubwa lile. Si umeelewa? Yaani hata naona watu wengi huwaoni. Mpaka utumie jicho dogo lile la kupigia picha lile. Mpiga picha ile apate picha nzuri lazima azibe jicho. Ndio fya anafyatua. Lakini akitazama hivi macho yote mawili atapiga picha vibaya. Si mnanielewa? Kwa hiyo kuna little eye na laja, jicho dogo na jicho kubwa. Mwenyezi Mungu anatutaka tutumie, ngoja tumeelewana vizuri? Mungu anataka tutumie jicho dogo katika kuangalia kitu. Mtu kikaa mbele yako hivi unamtathmini, manake sio unamhukumu tu.
Mara moja tu kwa kumtizama unamhukumu, kama tunavyohukumiana sisi kwa kuangalia tu. Unamtizama mtu kwa sababu kavaa koti na kanzu nyeupe na kofia, unamkabidhi imamu, karibu karibu, huyu bwana harusi, ndio maana leo kavaa koti na kanzu. Kwa hiyo umemtizama kwa larger eye, you have to look him for little eye. Si mnanielewa? Nimeingia mbali sasa. Aya hii la yastawi al-a'ma wal basir, ndio unapata hayo. Uislamu ndio unaofundisha hizi elimu, hata ziko huko wamebadilisha lugha tu. Elimu hiyo anaifundisha nani? Muhammad. Siku gani? Siku ile amekaa na ndugu yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu wa karrama Allahu wajha. Amekaa anaongea ongea, ghafla akatokea mwanamke anapita hivi. Saidina Ali akamtizama, umeona yule anapita yule mwanamke. Sasa akajipanga kuangalia vizuri zaidi. Mtume pale pale akamwai akamwambia, ya Aliyu la tutbi'i nadrata nadrata fa innama laka alula wa alayka thaniya. Si elimu hiyo. Ya Aliyu la tutbi'i nadrata nadra fa innama laka alula wa alayka athaniya. Ambia Ali, usifuatishe kuona kuona kwingine, usifuatishe yani kule kuona kwa kwanza usiongeze kuona kwa pili. Huku kuona kwa pili ni kwa jicho dogo. Sasa unajipanga uanze kuangalia, sio mchezo. Umeelewa? Lile la mwanzo ni la kuona nini na pazia kwamba huyo anayekuja ni mwanamke. Sasa ngoja nimtizame, hii ndo mbaya hii. Ndo akasema innama la ula alaika, wewe hile la mwanzo ni lako, halina dhambi. Hili la pili ni la haramu, ndo laka wa alaika, fa innama laka alula wa alaika.